Hii ni mara ya kwanza kwa waziri huyo wa uwekezaji kufika katika kiwanda hicho, ambapo pamoja na kueleza mipango ya serikali kwa wawekezaji wa ndani, pia akatambua ubunifu na uwekezaji unaofanywa na Said Salim Bakhresa.
Bakhresa ni moja ya wawekezaji wetu wakubwa hapa Tanzania kwa kiwango chochote ambacho utachagua, na ni mmoja wa wawekezaji ambao moja, wanaajiri watu wengi. Nimepewa taarifa hapa mpaka leo tunazungumzia employees karibu 4500 ambao ni wengi, lakini kikubwa sana ni kwamba ni mwekezaji ambaye anatumia kwa kiasi kikubwa raw materials za hapa ndani. Kwa hivyo ni mwekezaji muhimu kwa wakulima wetu, kwa sababu kazi kubwa wanajaribu kulink hapa ni viwanda na kilimo. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu.
Tumejadiliana naye mambo mengi na tunaamini kwa kuwepo kwake na serikali kwa ujumla kutasaidia kukuza uwekezaji uliopo na kuvutia uwekezaji mpya pia katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo hili kwa kweli sisi linatupa faraja kubwa. Pia tumemweleza baadhi ya mafanikio ambayo tumefikia. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli tuna furaha na kushukuru na kuishukuru serikali kwa sababu amekuja hapa kwa niaba ya serikali na kutupatia uhakika, yani assurance kwamba serikali iko pamoja na wawekezaji.
Waziri Mkumbo amewasisitiza wakulima kuchangamkia fursa ya kilimo cha ngano kwa kuwa kuna soko la bidhaa hiyo ndani ya nchi. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.